May ask, where is ICT hub in Khasoko Ward? Khasoko Ward is not made up of wamama. Khasoko vizuri, kuna barabara zingine hata unaona zenye zinaenda kwa boma ya mtu zimefunguliwa pale na matoto. Nyingine inateremka hapo chini, kuna ingine hapo inateremka chini, lakini ukiteremka huko chini hakuna yoyote barabara imefunguliwa. Sasa yeye amebet kwa wenye walimpigia kura, hiyo block ilimpigia kura, lakini kuna block ingine pia ni ya nini, wanatoka kwa hiyo ward. Yafaa akifanya kazi yake ikuwe inclusivity. Hii barabara ya kuteremka kutoka kwa hii signpost ya Khasoko, ukiteremka huko chini ili sasa ndio upatane na hii ingine inatoka Mungore. Hii yenye inatoka Mungore iko sawa kwa sababu inatoka kwa MCA, lakini sasa hizi zingine zenye zinateremka huko chini, hizi labda hii ya Munda kuingia kule huko chini, tukiingia huko ndani barabara zingine hazipitiki. Pata sasa inatoka Khasoko Ward inaenda inasoma inafundisha mtoto kule Kakamega, na huyo si mtu wa Khasoko Ward. Kuna swali inatoka hapa inaenda kule Busia, inaenda mtoto huko, si ati ni shule ya Busia, but kuna mtu huko Busia anajuana na watu wa ofisi. Yafaa all these things wakae chini na wa scrutinize. Kama imekuja ku benefit people of Khasoko Ward, should benefit people of Khasoko Ward. The women empowerment that is documented, yenye hata ukiniuliza produce the document nitakuonyesha it was done at Namatotoa. Ilipofanywa na Matotoa was last year, was it on was November date 2, I remember very well, ilikuwa na Matotoa. So ilipokuwa na Matotoa, pesa ilipotolewa, no any empowerment process tumesikia. So ukisema wamama na vyama, na shangaa ni wamama gani? I normally talk with my mother, hata leo kitu inaendelea, hata nikimwambia we empowerment inaendelea kwa MCA nini mbaya, hata atasema hiyo maneno hata mimi mtoto wangu sijaisikia. I normally talk to my aunt.
Sasa hayo maneno ndio yanafanyika, that's why mnakasirika na mheshimiwa.
Olumbe, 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 olumbe.
Today tuko hapa tunaongelea issue zenye zinakumba youths from Khasoko Ward. Ewa,
Yes,
how are you?
nakupata sana, mimi niko salama. Nakushukuru sana, leo tumepata hapa kwa Gatangi Hosted with Kush tuweze kuzungumzia mambo haswa ambayo ina affect sisi kama vijana katika wodi ndogo yetu ya Khasoko.
Yeah.
Ya, mambo ni kadhaa, mambo ni mengi, tuone tulioweka viongozini, kazi inafanywa ama kazi imelalwa kule, na pia tujue na tutakuja nazo 2027 muda ukizidi kuendelea.
Oh, sasa nyinyi vijana kuna tu mipango yenu mumepanga mtakuja nayo 2027.
Haswa yafaa tuangalie kufika sasa ni miaka 3 imeisha kwa ofisi, na wacha tuangalie ni kazi gani MC ambaye hapo, wacha tumpe kwanza muda amalize miaka zake 5 ndio tuweze kuzungumza mipango zingine ambazo zinakuja miaka 2 zijazo. So tunaweza angalia hizi miaka 3 ambaye Honorable Benjamin amekuwa kwenye ofisi, ni yepi ambaye ameweza kuyafanya, ama tukiangalia track record yake ni kitu gani ambayo ametuletea katika wodi na initiatives gani amefanya ambayo tutajivunia sisi kama vijana. Haswa nilikuwa naona talanta kwa vijana ameanza kukuzia kule, pia hapa pia katika haya majadiliano tujue ni mbinu gani ambayo anatumia ili kupata wale vijana ambao wanaweza kuja kusema this is what MCA did. Pia tukizidi tukiendelea yani kuchambua, yafaa pia tuelewe ni mipango zipi tunakuanga na. Nikiangalia ilikuwa Oktoba mwaka uliopita walikuwa na Khasoko Youth, not youth but Khasoko Empowerment Initiatives. Hii empowerment initiatives ilitusaidia aje? Tulikuwa tunaona like they are basically on, they have already hii kikundi chetu cha vijana wamekiacha. Majorly what they are looking for, they are looking for the wamama, wazee, watu gani. Lakini sasa tukizidi sasa, hii kuna pengo kubwa sana katika hiyo Khasoko kulingana na vijana na watu wakubwa.
Ah, Mwaro,
Yes.
siku moja nilikuwa kwa group mahali nikaona unaongelea issue about roads.
Yes.
Road gani? Nataka unijibu swali la about roads then unimentionie Roads zenye unajua ni mbaya sana? Because on my side mi nikitembea hapa Khasoko huwa naona barabara zingine zimelimwa.
Okay, ina depend huu unatembea wapi, hasa ni kubwa kutoka Bwadero mpaka Namanze. Lakini tukizidi kuangalia yani barabara ambazo mheshimiwa ana base si zenye at least anafungulia wananchi. Either hii barabara ina lead to Mungore ama ina lead to Namatotoa. But hebu toka sasa tuingie huku ndani, huku kwa kichorochoro kule ndani Munda, tuende kule ndani Namanze. Mambo hayapitiki. Yaani hatutaki atengeneze barabara, tunataka azifungue, at least alime. Unaona kuna magugu yameingia mpaka kwa barabara. Haya, major roads zenye nitasema ndio nilikuwa na
Barabara gani hiyo? Hiyo ya Munda tuambie ni gani?
hii barabara ya kuteremka kutoka kwa hii signpost ya Khasoko, ukiteremka huko chini ili sasa ndio upatane na hii ingine inatoka Mungore. Hii yenye inatoka Mungore iko sawa kwa sababu inatoka kwa MCA, lakini sasa hizi zingine zenye zinateremka huko chini, hizi labda hii ya Munda kuingia kule huko chini, tukiingia huko ndani barabara zingine hazipitiki.
Umesema ya Khasoko, that's one.
Umegusia
Ya pili?
hiyo ni ya kwanza.
Yeah.
Si tunaangalia zile major at least zinapitisha watu wengi. Sasa siwezi sema barabara ya kwenda kwa kikundi tu kama boma za watu. Najaribu kuleta zile major roads at least kama hii ya Khasoko yenye nazungumzia kutoka hapa kwa Mutembi kuteremka huko chini mpaka kwa kina huko Douglas Malala. Hiyo ni barabara inafikisha watu wengi, na pia hapa pia ifanyiwe at least kama si kulimwa but at least nini iweke kwa maramu kidogo, unapata. Na pia tusisahau ndugu zetu wako pale Namanze barabara na huku pia huku saidi za Munda huko pia hapa tuangalie venye hizi barabara zinaingianga kwa mito mito, at least funguliwe ndio hata wakulima wakilima mazao zao wanaweza fikisha kwa nyumba bila kuwagharimu kuanguka kwa njia.
Okay. Hapo kwa issue about road. So ungependa kuadvise aje mheshimiwa? Juu hapo umeeleza about road zenye mnaona ni mbaya hapa Khasoko. So on your side ungependa kuambia aje mheshimiwa?
Kuna kitu inaitwa kwa lugha ya Kiswahili, sijui nitaweka kwa lugha ya Kiingereza ama lugha ya Kiswahili, but kuna kitu inaitwa usawa.
Hata Kiingereza.
Inclusivity. Kuna kitu kinaitwa usawa. Ikikuwa like mimi ni MCA, sitaenda ni base mahali natoka juu kudevelop huko, at least ni kama nini nitakuwa wodi yote wenye walinipigia kura na wenye hawakunipigia kura. Sasa unajua nikiangalia tu vizuri, kuna barabara zingine hata unaona zenye zinaenda kwa boma ya mtu zimefunguliwa pale na matoto, nyingine inateremka hapo chini, kuna ingine hapo inateremka chini, lakini ukiteremka huko chini hakuna vyovyote barabara imefunguliwa. Sasa yeye amebet kwa wenye walimpigia kura, hiyo block ilimpigia kura, lakini kuna block ingine pia ni ya nini, wanatoka kwa hiyo wodi. Yafaa akifanya kazi yake ikuwe inclusivity, ajue hata kama hii kikundi kilikuwa kina support mtu fulani, lakini mimi nikapita kama MCA, yafaa nifanyie kazi watu wote, nisikuje ni base ati sasa base oh, sasa mimi watu walinipigia kura ni Mungore na Matoto, wacha sasa mimi ni base hapa Mungore na Matoto. Nikiangalia ile water project ya water project imewekwa na Matoto wa Wadero, yaani huko juu penye walimpigia kura, but the other part of the world imeachwa tu iko gizani. Ama je, Kushu, unaweza sema aje maneno hapo?
Hapo nimeona mi kazi yangu ni kusikiza.
Inclusive.
Kazi yangu ni kusikiza mwananchi na kuwawekea online tuone mheshimiwa ana react or ama react. Unaona? Tunatoka hapo, umeongelea issue about roads. I hope wenye wanatuwatch wamesikiza. Tunaenda question number 2 about bursaries. Ungependa kuongeleaje about bursaries? Juu nimeona mara mingi mnalia ati wanagawa bursary na nini unequal.
Bursary basically huwa zinagawa unequal. Naweza sema when I was Welfare wa Bumula Student College Association.
Yeah.
Wacha kwanza niongelee Bumula then ndio nikuje hapa Khasoko. Ulikuwa unaona like in Bumula hizi college association ilikuwa inaitwa Bukusa. Ulikuwa realize that wakienda hiyo list now you are doing auditing ujue mwanafunzi mgani hajapata bursary, realize that more than mtu mmoja amepata bursary mara tano na ni mtu mmoja. And that thing inakuanga like sasa wacha drop back to our ward, of which
Can you mention ni huyo mtu mmoja mwenye anapata bursary mara tatu? So because hiyo ni comment itakuwa pale online.
We were doing auditing and those are things that you were eliminating in that list. Na tulikuwa tunauliza, why is it that this person has appeared thrice time? Why is it that this person has appeared 10 times? So that tuna raise such like questions. So now we, like tukikuja back in Khasoko, unapata that wanapeana when in ward people, mimi unajua I normally talk about the inclusivity and watu wote, but unapata tumerudi sasa ni kikundi kidogo, hicho ni ward. Unaweza jua hii boma ilinipigia kura, hii boma haikunipigia kura. So in their distribution of the bursary wana base on who voted for this MCA and who does not voted for this MCA. Unapatangi na kwa very difficult when you are in office, unaangalia as your board members, kwa lugha ya kimombo anasema constituent, wale watu wenye those people you are leading.
Let me ask you favor. Favor.
Yes.
Naweza kuuliza swali before kutoka hapo?
Rusha swali.
Nauliza, najua hiyo swali unasema inaendana na ofisi. MCA si yeye ndiye anapatiana bursary first of all. Ni wale watu wako kwa ofisi ndio wanafanya hiyo maneno unasema, by the way.
Yeah.
Ama tuseme ofisi yake hiyo watu walichoose yao, kuna order walipewa.
Wacha tuseme si order, lakini wacha nikwambie hivi, you have voted me in as MCA. Tuseme sasa mimi ni MCA, si ndio? Then list imekuja, my people wamefanya approval. Nataka kufanya sasa ni sign ili niseme hizi ndio pesa zilipeana Khasoko wote. Kama ni 4 million iliingia 4 million na tumegawa hivi na hivi. Yafaa nijue hao watu wako equal. Kama kwetu ni Munda, Munda ni watu wangapi? Kama ni 10, Namanza watu 10, Mungore watu 10, Wale watu 10 na Msasa watu 10 na Sianda watu 10. So that student wote across the world wapate equal. Kila mtu kama ni 3500 imeteremka 3500 kutoka hata kwa mtoto wangu mpaka kwa ule mama mwenye wako kule chini hata hawezi, mwenye hata hawezi hajiwezi, ikuwe equal. See that mimi I'm in office but now mtu ananikujia I'm approving this bursary, but naona majina zote ni za area moja and na approve already, pesa zinatumwa, so that will be doing unfavor to ule mtu mwenye hawezi fikia bursary. We have those people mwenye hata isijua kama bursary has been applied. Those team ya fijue, kwa sababu what is a very small nini yenye unaweza jua niko na wanafunzi wangapi in this my ward. Kama ni wanafunzi wote wote wanasoma wapi, na hiyo ni timu ndio afijue kama wanafunzi ni wa Mungore Boys wako wangapi, na Manzo wako watoto wangapi, nijue na matoto wako watoto wangapi, nikuje nijue hapa Mungore Girls na Mungore Boys nijue watoto wangapi, na watoto wangapi wanatoka kwa wodi yangu wanasoma Khasoko Boys, so that when I distribute hizi pesa zinaenda equal, si ati nimepeana na mzazi mwingine analia, mzazi mwingine analia huko. Hiyo itakuwa like, so mimi kitu naweza sema venye umesema how does these things happen in Khasoko ward, yafaa tukuje tujue kama ni pesa fulani ikuwe equal. Unajua kama ukilead watu ulead kikundi fulani, unajua una lead wote wenye wanakupenda na wenye hawakupendi, sio na watu wetu wote tu equal, kwa sababu ukijua hawa ndio watu walifanya mahali niko. Sasa hiyo team yenye umeongelea, those teams wanafanya auditing, wanafanya everything, so you should look to those teams. Hata wakifanya wanasemanga wakifanya vetting, afaa jua asema this vetting was done badly. Yeye akikataa kusign those, kukubaliana na hiyo vetting, iwezi enda mahali. Lazima itabidi warudi kwa drawing board, wafix kila mtu ndio wampe assign sasa, aseme hii ndio pesa nilipeana kama ward bursary iliyokuja, na kama ni 4 million hivi ndio nilipeana na iko equal, hakuna boma inalia. Yoyote mwenye aliapply pesa apate bursary. Unajua si ati tuliapply, unajua kitu inauma, mimi nimeapply na wewe, alafu sina kuja wewe haujapata, mimi nimepata.
Hiyo kitu inauma sana. Like let me say bursary normally zenye zinakujanga kwa ward zinakuanga almost 4 million. Na ukiangalia wanafunzi wenye wako kwa ward wenye wanasoma in high school hawafiki more than 1000. So when ukichukua hiyo 4 million equal to 1000, utapata hata kila mtoto apate kitu kama 4000 na yote ikuwe equal. Ama unaona aje mwenzangu?
Hapa ni ukweli.
Hayo ndo maneno sasa.
So message gani unatuma kwa mheshimiwa sasa for now?
Kama equality. Hiyo ni nini umesema si yeye hufanya hii kazi. Kama vetting imekuja kwangu na vetting is not as per. Ukiangalia kuna a lot of nini favorism, kuna a lot of nepotism. Labda unaweza pata sasa inatoka Khasoko Ward inaenda inasoma inafundisha mtoto kule Kakamega, na huyo si mtu wa Khasoko Ward. Kuna swali inatoka hapa inaenda kule Busia, inaenda mtoto huko, si ati ni shule ya Busia, but kuna mtu huko Busia anajuana na watu wa ofisi. Yafaa all these things wakae chini na wa scrutinize. Kama imekuja ku benefit people of Khasoko Ward, should benefit people of Khasoko Ward na with equality, wajue hii pesa imesaidia hivi na kila mtu amepata kulingana na equality iko hapo. Si kufika hapo wangu nitampea 10,000, kwa mwingine nitamfinya na 2500. Hiyo ndio najaribu kuleta hapo iwe kufanya hiyo maneno ikuwe like inequality ways.
Yeah. Sasa haya maneno ndio yanafanyika, that's why mnakasirika na mheshimiwa.
Hii kukasirika, tunaangalia tulikupea kazi.
Eh. Nimeona pale online favor mnasema hafanyi kazi, unaona? Na nyinyi ndio mlimchagua. Let me tell you. Nyinyi ndio mlimchagua. Nyinyi ndio mmekaa na yeye, mmemzoea. Saa hizi mnabadilika ati hafanyi kazi. So I am here uniambie kwa nini nyinyi mayouths mna insist hafanyi kazi, wengine tunataka tujue ni nini yenye inaleta hiyo.
So even youth, si ndio? Tunaona like in society, unaelewa venye nataka in every society a leader should take on all people. A leader in every society, if I'm a leader, yafaa nishughulikie mzee, yafaa nishughulikie mama, yafaa nishughulikie watoto na yafaa nishughulikie youth.
Mama, vijana, watoto.
Lakini nikienda that I'm basing on certain group na nimeacha group ingine haziko hata haina maana in that society, watu watafeel like there is something wrong in this society. Yafaa if you are doing anything, naonanga we have the ICT hubs in every ward. If I may ask, where is the ICT hub in Khasoko Ward? Hakuna. If I may ask, MC, M, M, MP, MCA kazi yake is to propose the project zenye anataka kwa ward yake so that zinaweza kuwa implemented in the county assembly, wakuja wafanya project kwa county yake. Which project ashawahi implement ikakuja Khasoko Ward kusaidia haswa vijana wenye wanalia hafanyi kazi? Unaona? So unaweza chukua mostly wana assume that all vijana they know how to play football. Wakiwasema sijui sports nini, they have already catered for all vijana. Mwenye ajui kucheza mpira, how will you cater for this person? Mwenye ajui sasa unasema kama is a content creation, mwenye ajui kufanya content tutamfikia aje?
By the way,
Alafu sasa nikikuja niliona that was it last year wanakuja with the Khasoko empowerment initiatives, of which initiatives yao imebase wa mama. Khasoko is not made up of wa mama. Khasoko is made up of people, youth, ladies, na tuko na wamama, wa baba na kila mtu. Kama ni initiatives, hao wazee watafanya nini? If it is initiatives ya youth, youth atafanya nini? Utaambia youth formuni vikundi. Hata if I may ask, in Khasoko Ward, which youth groups has ever benefited from the empowerment initiative that they launched, was it last year? Nobody benefited them. Ukiangalia wamama, there are these ladies from the same community. Or au area wa hiyo tuchukue na Manza na Matotoa. Wamesema there's all ladies wamekuwa benefited. No. Ukienda na muda kule hata mtu ajui kama kitu inaendelea. Kuna kitu inaitwa grassroots. Yafaa watu watembee kwa kila wamama wenye wako pale wakiwa nini ili that wakisema tunaenda.
ametembea Favor. Let me tell you. Kuna picha nilikuja nikakuwekea hapa screen. Ilikuwa one week ago. Nilipata reaction around 800, then 500, 1000 viewers. Ilikuwa kwa story yangu ya Kush. Ni si ilikuwa about wamama ama walikuwa wamama wenye wanatoka Mungore North Munda.
Walikuwa about wa mama.
Hey,
Which empowerment gani alikuwa anapewa mama? Kupewa mama maleso, is that empowerment? Surely. Can you answer me?
let me tell you, nimekuambia amesaidia vyama almost 60. Amesaidia vyama 60. Kila chama ilikuwa inapata 8000. That's 480,000 zenye zimetoka kusaidia wamama. Mama, hujasikia, hujaona kitu kama hiyo?
Ati kila wamama wa chama alikuwa anapata 80,000 ama 8,000.
8000.
8,000.
Yeah.
8,000, si ndio?
Yeah.
Tuseme tu kwa mama 12. Utupe 8,000, tutafanya nini?
Naona Eva,
Unajua tu umaskini nyumbani.
let me tell you first. Unajua unanipeleka haraka. Acha nikwambie, unajua pesa zinakuja. Ilikuwa 60. That's ilikuwa vikundi vya vyama tu hii hasa kwa akatoa 8000, lakini zilienda ngapi? 480,000. Hata women empowerment zinakuja hizo pesa zote kweli.
Unajua the women empowerment that is documented, yenye hata ukiniuliza produce the document nitakuonyesha it was done at Namatotoa. Ilipofanywa na Matotoa was last year, was it on was November date 2. I remember very well. Ilikuwa na Matotoa. So ilipokuwa na Matotoa, pesa ilipotolewa, no any empowerment process tumesikia. So ukisema wamama na vyama, na shangaa ni wamama gani? I normally talk with my mother. Hata leo kitu inaendelea. Hata nikimwambia we empowerment inaendelea kwa MCA, nini mbaya? Hata atasema hiyo maneno hata mimi mtoto wangu sijaisikia. I normally talk to my aunt. Unajua nini? Eh?
Eva, mimi nilienda kwa MCA juzi, alisema hiyo, akasema about issue about boda boda riders pia walisaidiwa, unaona. So I don't know kama walisaidiwa, lakini mheshimiwa mwenyewe alisema walisaidiwa, then vyama vilisaidiwa. Then niko na evidence about hiyo vyama, kuna picha ziko hapo kwa group yake, wamama wako na t-shirt za red hivi.
Okay. I will not CSA labda argue on that. But now let's pose a question to our viewer. Kama wewe ni mwanabodaboda kutoka Khasoko Ward, kama wewe ni mama ama at least umepitia ukawatch video, ni empowerment gani ilikufikia? That is the question yenye naacha na wewe. Kama wewe ni mwanabodaboda, which empowerment? Reflector ulipewa? Ulipewa reflector, well and good. And reflector alone cannot be empowerment. Yeah? Ama which empowerment kabisa yenye mimi ningependa kusikia? Ama mlimwagiwa mafuta shilingi 100 100 kwa pikipiki? You can also let us to know.
Okay.
Everybody alipata nini?
Eva, let me ask you next question. Ajira kwa vijana, uwezezaji wa biashara ndogo. Umeona kitu kama hiyo ikitendeka?
Ajira kwa vijana
Yeah, ajira kwa vijana.
haswa, mimi hata nikizungumza saa hii mimi na wewe, the main people that I normally advocated for is the young people like me and you, kwa sababu tunajua the pinch that you are passing through to get jobs outside there. Tunajua the pinch that you are going through at least to know to kujua what is happening. Nikidrop back to Khasoko Ward, umesema ajira kwa vijana. When I try to look, naweza sema no, any hakuna kijana yote has ever benefited from any initiatives from Khasoko Ward. We have people wamesoma. We have people that they can do a lot of things, but I haven't seen any youth mwenye anaweza kuja aseme, "Okay, I was with this one MCA alinisaidia ABCD, ama I write my proposal ya biashara nikapelekea MCA akanifund this certain of amount, nikaongeza nikaanza biashara." I have never had anyone talking about youth, ama sijawahi ona kijana yoyote mwenye anasema this MCA nimempelekea proposal yangu ya biashara, ama tumeenda kikundi fulani akatusaidia hii na hii na hii.
Eva, hapo wanafaa nikukate na nikuambie kwamba
Yeah.
nasema about nyinyi mnaogopa MCA first of all.
Tunaogopa.
Yeah, hamwendi huko, nyinyi mshajipeleka huko mkasema ati tumeenda tujasaidiwa.
So kuna protocol that is followed. Siwezi toka hapa leo, then I go direct to MCA office, I want to see MCA. So we know there's people that they make proposals hata kwa their secretary kwa nini, but sasa watu not proposal per se, but they cannot go to see MCA. Lazima uweke, kuna kitu inaitwanga I should write an appointment, but sasa ukipeana appointment zako zingine zitakwamia pale pale kwa ofisi, hata ifikie MCA mtu fulani alikuwa anataka kumuona siku fulani na siku fulani, wanasema, "Oh, huyu anatoka area fulani, oh, hii haikupea MCA kura, wachana na yeye." Wanasema, "Oh, hii inatoka area fulani, hiyo area ilikuwa inatusi MCA, achana na yeye." So it's those things that I normally see it happening there. But what we expect him to work for everybody, regardless of which political affiliate that he came from. Naona, we expect that you work with the people, not you work with those mwenye wako karibu na yeye. That's why in a very difficult that I can come up with a plan. I personally, I had an association, but those association kupata mtu so that this association can be registered so that we can at least tupate vitu kutoka kwa ndiki, it was very difficult. Na nikiongea hivi, any youth mwenye ako in this group anaweza nisikia. Those youth from Munda, those youth from upande wa Khasoko wengine, I come up with the association nikasema tujaribu ifikie MCA. We tried all our best, but haikufikia MCA. Ikabidi tukatulia tu. We had a very good plan. We had a plan of association hata tuanze kutengeneza kununua manguruwe, yani ile support ya kutupea. We never gave that support. Ikakufia bali ilikufia, kila mtu akaenda shughuli zake. And that was in 2023. Now we are in 2025, still the same same. Unaona maneno?
So what you are ni comment gani una comment hapo hapo kwa ajira ungependa kuambia MCA?
So unajua kwa ajira yafaa jue like moso let me wacha niongelee kwa those people, those teachers.
Yeah.
Anajua like ni walimu wangapi wako na TSC kwa ward yangu, and those are the people wenye wanaweza kuwa at least wanajua when the TSC inachukua watu ama nini hivyo hivi. Aseme my ward has 100 trained teacher and kindly absorb this teacher to TSC. Hiyo itakuwa anasaidia na push, anaona my ward iko na engineer wangapi, and anaona we have so many companies na advertise makazi na he has a voice. Anasema, "Okay, ward yangu niko na vijana, I have 100 children ama niko na watu so walisomea masons, absorb them wafanye hii kazi. Hapo jua ward yangu niko na watu walisomea hair dressing, nifanye aje? Wacha niwafungulie, like niende Mungore niwafungulie saluni moja, niende na matoto niwafungulie saluni ingine. Kwa vijana yangu niko na vijana wa kusoma and they are good, wanaweza nyoa watu vizuri na hawajiwezi. What I can do, wacha niende kwa kasenta kamoja nifungulie vijana kikundi fulani pale ka kinyozi. Kinyozi something that can take less than 5000. Umefungulia mtu kinyozi, atakuwa ananyoa na anapata kidogo, anajikimu. Si lazima haya nione kwa ward yangu I have like watu fulani wamefanya kitu fulani, yaani kama in ajira, si hata ukiniuliza uko na lawyer kwa ward yako, and you don't know if even you have lawyers in your own. Yafujua have these lawyers in my own, I have these teachers in my own. So in case any opportunities inakuja, you can really give your people first so that at least watu wa feel like, hey, mimi nilikuwa sina kitu fulani, but MCA alitangaza kitu fulani inafanyika mahali fulani, nikaenda, then I was helped. Basi ikikuwa tu okay, we trained, tunabaki hapo, so it will be difficult for us venye tunaweza at least kupata kitu ya kufanya. Unaweza realize huyu vijana, kikundi ya vijana wako kama vijana 100 and they don't know the process of registering the association. Hao vijana 100, let me give them chicken, waanze kuuza kuku so that at least kuku zao wakiuza they can do what, wanaweza nunua hata bundles ama wanunua hata nguo. Waache mambo ya kupewa pesa na wanasiasa na wanasema, "Okay, we are okay now, tuache tungoje next round tupewe pesa tufanye." That will not help them.
You have to come up with help these people, this what you need to do. Hii kikundi fanyeni hii kitu fulani, si tu kujua ati all people are talented, no. Si kila mtu ati ukisema football ati umesema ati vijana ati nitawawekea tournament football. Mimi sijui kucheza mpira, mwingine hajui kufanya nini. So kuja tu kupiga makofi, those have played watapata hizo elfu mbili mbili zao, wengine wanaenda nyumbani without even getting anything. Umechukua more than 100,000 kutengeneza tournament. Why can't you take that 100,000 hata wapea watoto mashine ya kuosha pikipiki? Uweke moja Mungoro, uweke moja na Khasoko, watakuwa wanaoshanga mapikipiki za watu wanawapea shilingi 50 na wanajua kwa watu kama 10 wanagawana, wako na chama yao. That will watasaidiana na hii unemployment that is eroding this young generation.
Okay, Favor. Tumefika question 4. And question 4 tunaongelea about content creators. So hapo naye na comment aje? Wamesaidiwa ama bado hamjaridhika?
There is a place content creation, si ndio? Sai content creation is wide. Mtu anaweza cheza TikTok asema ama content creator. Content creator iko very wide.
Yeah.
Mtu anaweza ingia Facebook anakuwa akifanya blogging aseme ni content creator.
Hivyo.
So before tujue kama watu wamesaidiwa, a content you cannot do a content without data to post that content.
Yeah.
Hata vile tunazungumza hivi naona data zangu zinanipea warning. Sijui ni reform kwanza ndio tuendelee